J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia, njoo tukupendezeshe leo. Update za kimichezo ni Sport Info kutoka rafiki namba moja wa burudani na michezo, nikimaanisha J&R Mtita TV. Na kikubwa tukiona komenti nyingi sana katika mitandao ya kijamii, Taifa Stars, mchezo ambao amecheza siku ya jana, nikimaanisha timu ya taifa ya Tanzania dhidi ya timu ya taifa ya Ethiopia, mchezo kuwania kufuzu AFCON 2025 pale nchini Morocco. Watanzania wanataka kuiona Taifa Stars ikifuzu AFCON msimu huo wa 2025 kwa sababu tayari tumeonja ladha ya kucheza michuano hiyo msimu uliokwisha 2023 pale nchini Ivory Coast. Watanzania wanataka mwendelezo kuiona timu yao ya taifa ikiwa inafanya vizuri katika kuwania kufuzu AFCON na hata kwenda AFCON kuweza kupata malengo zaidi ya msimu uliokwisha kuishia hatua ya makundi, wakitaka kucheza sasa hatua ya robo finali na mbele zaidi. Kikubwa ambacho kinaonekana katika mchezo wa jana, baada ya kutoa sare, wengi wamekuwa wakilaumu kwa benchi la ufundi, wakilaumu maandalizi, wakilaumu pia kutoitwa wachezaji kama Simon Msuva na Mbwana Samatta. Moja kati ya komenti ambazo zimekuwa zikitoka katika mitandao ya kijamii kwa wadau, mashabiki wa soka mbalimbali. Sasa kumekuwa na utofauti kidogo na shabiki huyu ambaye maarufu sana. Huyu ni shabiki wa Simba Sports Club, anaitwa MCHOME MAPOVU. Yeye ametoa maoni yake kuhusu timu ya taifa, lakini kwa upande wake tukiona akiwapongeza wachezaji wa timu ya taifa ambao wameitwa wakina Faisal Salum, Mudathir Yahya, Ali Salim, wakina Mohamed Hussein Zimbwe, Shabalala na wengine kibao ambao wamehusika katika mechi ya jana. Yeye akiwa tofauti kidogo na mashabiki wengine ambao wamekuwa wakilaumu katika mitandao ya kijamii, lakini ameenda mbali zaidi. Yeye amewachana mashabiki ambao wamekuwa wakilalamika kusema kwamba wachezaji hawapambani, wakimlalamikia kocha, lakini pia kutoitwa kwa Mbwana Samatta pamoja na Simon Msuva. Tumsikilize MCHOME MAPOVU kile ambacho anakiongea. Comment yako utanipa hapo mwishoni, lakini kabla ya yote, huja subscribe, gusa button ya subscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa rafiki namba 1 wa burudani na michezo, nikimaanisha J&R Mtita TV. Udhamini mkubwa tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao ambazo wamenituma nikufikishie siku hii ya leo. Msikilize MCHOME MAPOVU, shabiki wa Simba Sports Club ambaye mashabiki wa Simba wana wasiwasi naye. Huyu jamaa ni Simba au ni Young Africans? Lakini tumsikilize katika jambo la timu ya taifa, yeye anasema nini MCHOME MAPOVU.
Jamani, jamani, nimeona mjadala mkubwa wa timu ya taifa, mashabiki wanasema si kocha nini, kocha nini, kocha nini. Jamani, wachezaji wamepambana na tuache kuwasema wachezaji wa Taifa Stars. Wachezaji wamepambana na wamemwaga jasho za kutosha. Unavyoanza kusema wachezaji hawajitumi, ndio maana kina Samatta wanasusa, kwa sababu ni mchezaji ambaye anakuja anamwagika jasho, anafanya kazi kubwa kwa niaba ya taifa lake, lakini timu inapopoteza, timu inapopata sare, Watanzania mmekuwa hamna shukurani. Sasa mnataka wenyewe wafanyeje? Wafie uwanjani eh? Mpira ni ajira, lazima acheze na kujilinda pia. Unaanza kuhangaika mchezaji afie uwanjani, avunjike mguu ndio uone kwamba mchezaji anajituma eh? Mimi nachowaambia mashabiki wa mpira, kama hamjui mpira, mnapopewa kipaza kataeni. Kila mmoja anatoka Mohamed Morocco, Mohamed Morocco. Taifa Stars imecheza mpira mbaya ule eh? Oh, timu haishambuli. Kwani wale Ethiopia wako pungufu? Au wale Ethiopia hawavuti pumzi wanaovuta wachezaji wa Taifa Stars? Au wenyewe Ethiopia wamefikaje kwenye mashindano haya kushiriki kama hawana kikosi bora? Nilichofuatilia, Watanzania wengi hawajui mpira.
Walau kwa ufupi, hayo ndio maoni ya Mchome Mapovu yakizungumzia timu yetu ya taifa, Taifa Stars, na akipongeza akiwa yeye yupo tofauti na mashabiki wengine ambao wanalalamika kupitia mitandao ya kijamii, lakini pia ambao jana walikuwa wakitoa maoni kupitia vyombo mbalimbali vya habari pale ambapo mpira ulipotamatika katika dimba la Benjamin William Mkapa, Dar es Salaam. Maoni yako ni yapi kwa hiki ambacho amekizungumza Mchome Mapovu, shabiki wa Simba Sports Club ambaye amekuwa akitrendi sana katika mitandao ya kijamii akiongelea Ligi Kuu Tanzania Bara, akiongelea Simba, akiongelea Yanga. Leo anaizungumzia Taifa Stars. Niachie maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kama bado hauja subscribe YouTube channel yetu. Tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii kwa ajili ya habari mbalimbali, update mbalimbali kwa Instagram na Facebook ni jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa na J&R Mtita Unisex Saloon iko wazi sasa hivi. Saluni yetu inakusubiria wewe mteja kuweza kupata huduma kwa bei nafuu katika matawi yetu yote 6 ambayo yanapatikana Dar es Salaam. Ni wewe tu kwa karibu na tawi ambalo labda unataka kufanya huduma, kwa sababu tuna matawi 6 maeneo mbalimbali Dar es Salaam. Buguruni Rozana mkabala na koti za polisi, tunapatikana pia Mtoni kwa Azizi Ali pale mkabala na zahanati ya Mtoni, tunapatikana Temeke Sudani kona ya kwenda Tandika, na pia tunapatikana Kigamboni katika saluni zetu tatu kubwa ambazo zinakusubiri leo kuanzia saa 2 za asubuhi zilikuwa wazi na tuko wazi mpaka 4 kamili za usiku. Pale Mikwambe Maliasili Kigamboni tunapatikana pale, kuna saluni ya kike na saluni ya kiume, lakini pia tunapatikana Big Shangwe Kigamboni Shangwe pale ndani ya sheli ya Camel All, na pia tunapatikana Kibada Shule pale mkabala na shule ya msingi Kibada. Tembelea katika matawi yetu uweze kupata huduma nyingi kwa bei nafuu kabisa. Tembelea Instagram page yetu @officialjrmtita_unisex. Itakuwa vizuri sana kama leo ukipata huduma kwa bei nafuu kabisa. Facebook page ni J&R Mtita Unisex Saloon. Karibu upendeze, fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.